Mke,
Yaani umenistua.
safari ya wapi mke wangu tena saizi?
Tuliongea nikakwambia na safari ya kwenda Buza.
Mke wangu, muda wote ambao uliniomba ruksa hivi mpaka saizi bado hujakwenda?
Ndio naondoka hivyo.
Mimi nilitarajia saizi umeshakwenda, umesharudi, na mimi na safari zangu mke wangu.
Naelewa, lakini kulikuwa kuna vitu bado namalizia humu ndani. Kwa hiyo nimemaliza ndo niondoke.
Sawa, we nenda, ila usichelewe kurudi.
Aya, baki salama.
Brother, nitaomba kwanza unielewe kilichokwambia.
Ongea ulichotaka kuniambia.
Naomba niulize kitu. Kwani wewe kuna kitu ambacho huwa mtimizishe shemeji?
Jisu, nina mambo mengi sana ya kufanya. Hebu ongea basi ili niende kwenye shughuli zangu.
Sawa, ngoja nikwambie. Katika pitapita zangu za siku ya leo nimeweza kumkuta Shemu akishiriki mapenzi na mwanaume mwingine.
Hivi Jisu, wewe una akili sawa sawa kweli mdogo wangu? Yaani maswala ya tofauti za kifamilia sasa unayahamishia kwa mke wangu. Lengo lako ni nini? Ili niachane naye, yani nigombane na mke wangu nimfukuze. Wewe kwako ndo itakuwa furaha? Itakuwa yani furaha yako wewe imekamilika kwa mimi kuachana na mke wangu?
Samahani kaka, na imani tunachukua tofauti, lakini vyema kukwambia kitu kama hiki kuliko kukificha. Ningeking'ang'ania hiki kitu ambacho kingekuita madhara kwa baadaye, ungenilaumu. Lakini bora unilaumu, aliyakuwa nishakwambia ukweli. Langu ni hilo tu. Kwa heri.
Mimi nilifikiri ulinisimamisha hapa kuna jambo la umuhimu la msingi unataka kuniambia, kumbe ni upuuzi tu.
Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana. Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji yo,
Mke wangu, najua wewe ni mkweli, na katika hili naomba usinifiche kitu. Uliponiaga na kuniambia kuwa unaenda Buza, ulipitia wapi? Na huko ulikopita ulienda kufanya nini mke wangu?
shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana.
Mimi sijapita popote. Nimeenda kwenye safari zangu na namshukuru Mungu nimerudi salama.
Sawa, kama hakuna sehemu yoyote uliyopita, basi nenda kaendelee na shughuli zako ndani.
Kwani kuna nini? Kwa sababu toka nimetoka safari yangu haujataka hata niingie ndani, umeniwahi mlangoni. Na kutaka kujua kilichotendeka kwenye safari yangu.
Hapana, ni wasiwasi tu mke wangu. Nenda tukaendelee na shughuli zako. Halafu naona nguo yako imechafuka nyuma.
Nimechafuka.
Hilo ni vumbi.
Shemeji yo, Mbona kaka anakupenda sana. Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji, unachofanya kwa kakangu hakifai. Sambona ndimu ya unga umetia kwenye chai? Ni kipi ulichokosa kwa kaka mpaka ukachizi ukadanga? Maana unakitembeza majirani wanabeza, tunaonekana jau.
Kile ambacho umeniambia muda ule sio kwamba sijakiweka akilini, nimekiweka sana akilini, lakini siwezi kuamini moja kwa moja bila ya kuwa na ushahidi. Unao ushahidi wa kunithibitishia kwamba kweli umemkuta shemeji yako akifanya hicho kitendo?
Kaka, nina imani kwa wewe hujawahi kuniamini mimi, na yote haya ni sababu ya matatizo yetu ya kifamilia. Lakini juu ya swala hili, haki ya Mungu na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu anashuhudia hapa nilipo, hili tendo nimeliona mwenyewe kwa macho yangu likifanyika. Kaka, umeona huyu bwana huyu, dili na huyu mtu, na hisi atakupa ukweli juu ya jambo la mke wako.
Ndugu yangu, hata kama tusingekutana hapa, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Kuna jambo kidogo nataka unishauri. Hivi ili iwe sababu ya mwanamke kumpa talaka, yani kumwacha, kinatakiwa kitokee nini? Kwa sababu sisi katika dini yetu, yani haturuhusiwi kuachaacha ovyo. Sasa ili uweze kumwacha mwanamke, yani anatakiwa afanye nini ili iwe ni kosa sasa la kumwacha?
Kwenye hilo ndugu yangu, kila mtu ana sababu zake. Ukiniuliza mimi nitakupa sababu zangu.
Wewe mwanamke, ili umwache akufanyie nini baya, labda ili iwe sababu ya wewe kumwacha?
Yako mengi, lakini kubwa nikimfumania na mwanaume mwingine ambaye anatoka naye kimapenzi, kweli hapo siwezi kuvumilia, taraka inamuuma. Unajua, mpaka mtu anafikia hiyo hatua, ina maana ya kwamba thamani yako tena haipo kwake. Sasa kama yeye hana thamani tena kwako, wewe unawezaje kuwa na thamani kwake? Ni kumwacha tu.
Sasa hapo kaka, kama wewe umemfumania, ina maana ili tukio umelishuhudia mwenyewe. Sasa kwa mfano ndio umelisikia, yani wewe hujashuhudia, lakini anatokea tu mtu anakuambia bwana, mke wako bwana hivi hivi hivi, yani hata kwa kusikia unaweza ukafanya, yani ukamwacha mke wako labda kwa kusikia tu.
Ndugu yangu, usichokijua ni kwamba taarifa mpaka unakuja kuijua wewe, tambua watu wote washaijua. Alafu iko hivi, mfano mtu akivuma bana, yule mtu mchawi, basi kuna asilimia nyingi ya yeye kuwa mchawi. Kwa hiyo hata hiyo ya kusema labda mke wako anatembea na mtu mwingine, ukishasikia tu hizo habari, shehe wangu, wewe ndiye unakuwa mtu wa mwisho kujua hiyo habari, lakini ukweli uko wapi? Hamna mjadala hapo.
Basi kaka, asante, mimi nimekuelewa, nimekuelewa kaka, asante.
Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana. Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana.
Dogo, mambo vipi?
Salama vipi?
Safi. Samahani,
Bila samani.
naomba nikuulize kidogo. Hivi wewe kwenye maisha yako yote ushawahi kutembea na mke wa mtu?
Hapana, sijawahi na siwezi.
Kwa nini?
Sio vizuri kutembea na mke wa mtu, lakini waungwana wakaenda mbali wakasema mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo upande wangu sioni kama ni afya.
Na vipi kama inatokea unamfumania mtu na mke wako, utamfanya nini?
Kama itatokea nitamfumania mtu yupo na mke wangu na wanashiriki tendo, nitamkamata mke wangu na kumpa adhabu kali. Kisha yule ambaye nitakuwa nimemfumania na mke wangu nitampa adhabu pia.
Sasa wewe labda utampa adhabu gani ambayo unahisi hiyo itakuwa ni sawa kwake?
Adhabu ziko nyingi bro, tena nyingi sana, lakini upande wangu mimi nitadeal na hizi adhabu za kisasa. Kuna adhabu za kisasa, nitadeal hapo.
Bila shaka itakuwa ni zile adhabu ambazo zinaambatanishwa na mafuta, si ndio unachomaanisha?
Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana? Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana? Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya?